Yes, mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Kipindi ni Tiririka, tupo kata ya Mabawe hapa. Hapa pembeni yangu nipo na Anko, naweza kumuita hivyo. Tuna mawili matatu ya kuzungumza. Anko, habari yako?
Njema.
Kwa majina labda unaitwa nani?
Naitwa Joseph Antoni, mkazi wa Murugina, kitongoji cha Mumigereka.
Mkazi wa wapi?
Mimi ninaweza kusemea kuhusu hizo changamoto ambazo ziko kwenye kitongoji chetu. Kuna hii miradi ambayo inaibuliwa, tulikuwa tunaomba angalau viongozi waitilie mainane kuwa wanababadua kuhusu hizo miradi wanayoifanya. Kuna uporaji umeibuka, watu wanakuja wanadai kwamba wanafanya miradi, wanapola mashamba ya watu. Sasa mashamba ya watu yakiporwa, unakuta mtu hana pa kulalamika, anayesimamia ni tajiri ambaye ana pesa. Sasa natafuta yule maskini wa chini ambaye hana chochote, hajui pa kwenda kulalamika na elimu ndogo, ndiye anaporwa shamba. Kwa hiyo ukienda kulalamika wanakubeza humo chini kwa chini. Kila ngazi unayoingia unakuta kuna utata tu, anakuzimazima, anakudanganya danganya, mali ni ya serikali, kwa hauna mamlaka. Serikali kiamua kutenda kitu eti inafanya tu, we hauna haki ya kudai kwa vile serikali imeamua kufanya kitu, eti miradi huwa haipingwi. Kwa hiyo changamoto ambazo zimo ni hizo. Kuna hii miradi na wanayoibua hata ya TASAF kupanua hizi barabara, unakuta hazina manufaa kwa watu. Hakuna gari kubwa zinazopita, ni gari ndogo ndogo ndizo zilizomo. Lakini unakuja kukuta barabara limepanuliwa kama barabara kuu, na kupanuliwa mazao ya watu wanayaharibu haribu, hakuna mtu wa kulalamika, wote wanakubaliana hivyo hivyo. Unakuwa na mti wako huu kama mti wa kupasua mbao, unakuta wameukata wameulaza chini, eti wanafanya maendeleo. Sasa kama mti ulikuwa unadai kwamba utapatamo hata 200,000 300,000, wanauangusha burebure kwamba wanafanya maendeleo, na mwanzo mwisho unakuta miaka miwili mitatu hakuna gari kubwa litakalopita kwa kulete chukua mzigo ambao utakuja kugharimu hata shilingi 50,000. Yani linakaa hivyo hivyo, ni la kutumia watu mabaiskeli na mapikipiki. Tunaona kwamba huwa wametuharibia kweli maisha, sio kwamba tunainua uchumi wa Mwafrika. Kwa hiyo hilo ningaliomba serikali waliangalie kiumakini, haki ya binadamu itendeke, tuwe tunafanikiwa wote, sio wafanikishe watu wawili wengine wawili waangamie. Hiyo ndio ombi langu kwa serikali wanalofanya hii miradi na kuibua haya mambo ya kuwajengea watu uchumi wao. Hilo ndio ombi langu.
Unaweza kumalizia kwa majina yako?
Ni Joseph Antoni.
Sawa, lakini na swali la moja hapa la kukuuliza kwamba viongozi wa kijiji wanafahamu?
Wanafahamu sana, huwa tunalalamika, lakini vigezo wanavyotupa, unaweza ukaenda kulalamika, wanakwambia una hati miliki, na wenye hati miliki ni wachache humu. Wa kila mtu anaishi kwa vile anajua tangia enzi na enzi mababu na mababu zetu wameshika mashamba tu yakiwa ni mapori miaka hiyo ya miaka ya 24 kwenda mwaka wa 50 ilikuwa ni nyika. Sasa mpaka sasa hivi wanakwambia eti leta hati miliki. Tunalima ili tupate vyakula tu tule tuishi. Kuja kutoboa ukafanikiwa kuwa tajiri inapita mbali sana, sio kwamba wote wanafanikiwa. Sasa mtu anakwambia hati miliki ni mpaka ugharimie, uwe na mtaji wa kutosha. Kwa hiyo hilo ndio linatuangusha sana.
Mmewahi kupewa elimu kuhusiana na hati miliki?
Hapana, hiyo hatujapewa hata siku moja. Tunasikia ni hati miliki, ila hati miliki yenyewe sisi tunavyoijua ni kulipia gharama, unanunua uraia. Maana sasa hivi tunasikia kwamba ununue uraia kama we ni asilia kabisa mwenye chimbuko la humo nchini, lakini hujanunua uraia, bado hujatambulika, huwezi kutambulika kwamba ni raia wa humo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa inayo tukaba sisi.
Sawa, unawaambia nini sasa serikali na viongozi husika ili kutatua hizi changamoto zote?
Ninachoweza kusema, ninaomba wawe wanajali maslahi ya raia wote, watujali, watutendee kama tunavyotaka, angalau kila mtu mwenye hali ya chini na yule mwenye hali ya juu Angalau wawe wanatusikiliza, wasiwe na ubaguzi kwamba shilingi ndiyo tuje tutambue kwamba ndo ubinadamu wa nchi, kwa hiyo ila maskini hatambuliki nchini. Maana pengine tunakata tamaa, tunakuja kuona kwamba nchi ni ya tajiri tu, lakini mtu wa hali ndogo huwa hatambuliki nchini. Kwa hiyo ombi langu ndio nilikuwa ninaomba serikali wawajali wote kwa pamoja, wote waone kwamba wanahitaji kuishi.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay, mtazamaji, mimi sina cha kuongeza. Nyuma ya kamera ipo Uncle G, mimi ni Mwafrika, kipindi ni Tiririka. Mzee wangu ametoa hapo yale ya moyoni na changamoto ambazo zinawakabili huku. Kwa hiyo naamini serikali na jicho na macho na masikio ya usikivu kabisa, naamini itafuatilia hili swala na kulitekeleza kuhakikisha basi kila mtu anapata haki sawa na mambo yanaenda vizuri kabisa. Asante.